Mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa. Nianze pia kwa kumpongeza kaka yangu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, amefanya kazi kubwa sana kwenye bajeti hii. Nimpongeze naibu waziri na timu nzima ya Wizara ya Fedha. Jambo kubwa ambalo wamelifanya ni makusanyo ya trilioni 2.63. Ama hakika mifumo walioiweka ya EFD na ETS ni mifumo mizuri na ni mifumo ambayo inatakiwa iendelezwe na iweze kusimamiwa ili tuweze kupata mapato mengi kwa kadri itakavyowezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii inaenda kujibu changamoto za Watanzania. Yako maeneo ambayo nimekuwa nikiyazungumza mimi tangu bajeti zilizopita, hasa eneo la elimu. Na leo ninaona majibu ya serikali. Tumezungumza kuhusu vyuo vya kati, wanafunzi kupewa mikopo. Serikali imejibu hoja hii na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwenye eneo hili. Lakini hapo haikutosha, serikali imeenda mbali zaidi hata kwenye eneo la afya. Tulizungumza hapa kwenye Wizara ya Afya kwamba tuna changamoto sana ya dawa na bohari kuu ya dawa MSD inahitaji kupewa nguvu ya serikali ili iweze kujisimamia. Umekuja na majibu na umeahidi na kwamba bohari kuu ya dawa sasa haitakuwa kitengo cha dawa, itakuwa ndio bohari ya kutoa dawa. Nikupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia umezungumzia swala la NHIF. Tunajua sasa hivi NHIF ndio huduma pekee ambayo tunaitegemea sisi wa Tanzania ili tuweze kupata tiba, Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, umeamua NHIF sasa walipe madeni yao, kwa hiyo utawapa nguvu na sisi utakuwa umetusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko eneo la watumishi hapa. Serikali imeeleza vizuri eneo la watumishi na imesema itawapandisha madaraja, lakini pia eneo la watumishi hili serikali imesema itawalipa madeni yao. Maana yake inatengeneza mazingira mazuri ya watumishi kufanya kazi. Nataka nikumbushe eneo moja muhimu sana. Mtumishi anayestaafu anapata changamoto kubwa sana. Na changamoto hii yawezekana inasababishwa na namna ya kufikisha ujumbe wa mabadiliko. Anapokwenda kuhakikisha anapewa mafao yake, anakutana na kitu kinaitwa kikokotoo. Kikokotoo hichi amekuwa hakijui tangu awali. Nataka nikumbushe hapo Mheshimiwa Spika, na najua kazi kubwa imefanywa na serikali ya awamu ya sita. Kabla ya 2018 mtumishi alikuwa anapata 50% na 50% anaendelea kulipwa kwa kila mwezi kwa miaka 15. 2018 ikaja 25% kwa 75%. Hii ilileta kelele nyingi sana, ikalazimika kusimamishwa. Na mwaka jana 2022 tukaja na formula ya 33 kwa 67. Hapa nampongeza Mheshimiwa Rais kwanza kuongeza kufika hiyo 33, lakini bado 33 haitoshelezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kushauri serikali. Mtumishi huyu anakuwa hajafanya maandalizi na anakuwa hajui huko mwishoni atapata nini. Sasa kwa kuwa tunahitaji tumwandae vizuri, ni vizuri formula hizi aweze kuzijua mapema ili aweze kufanya maandalizi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumpe option ajaribu kuchagua na tuweke kama utakubali 50 kwa 50 ama utakubali 33 kwa 67, ili mtumishi aweze kufanya maandalizi yake ya kustaafu vizuri, badala ya huu mfumo ambao tunaendelea nao. Tunawatumia tu vyama vya wafanyakazi, tunatumia chama cha waajiri. Hawa hawawafikii walengwa. Walengwa hawana taarifa. Walengwa hawa ambao ndio wanasubiri wakistaafu wapate posho yao au wapate mafao yao, wanapaswa kupewa taarifa mapema. Hili nitaka niombe serikali ikalifanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Singida ndio icon, mkoa wa Singida tunalima sana alizeti, na alizeti ndio icon ya mkoa wa Singida. Nembo kuu kwetu ni alizeti. Mwaka juzi amekuja waziri mkuu, amehamasisha na alifanya mkutano wa wadau wa alizeti uliojumuisha mkoa wa Simiyu, mkoa wa Singida, lakini na mkoa wa Manyara, na tukawa tumekubaliana mambo ya msingi, lakini kulifanya zao la alizeti kuwa zao la kimkakati. Bahati mbaya sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wamezalisha kwa wingi na Mheshimiwa Bashe amekuja akatupa mbegu bora, wananchi wamezalisha sana alizeti kwa kutosha, ila alizeti imeshuka bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo alizeti, gunia la alizeti ni 35,000, maana yake kwa kilo ni shilingi 500. Uandaaji tu wa kilimo cha alizeti una gharama zaidi hata ya hiyo fedha, ambayo sasa ukienda kwenye kilimo cha mahindi, mahindi leo gunia ni 90,000.
Maanake mwananchi ataopt kwenda kulima mahindi leo, hawezi kulima tena alizeti. Huko tunakoelekea zao hili sasa linaenda kupotea. Nini kifanyike, Mheshimiwa Mwenyekiti? Nataka kushauri serikali. La kwanza, hapa tumeweka kodi ya ushuru wa mazao asilimia 25. Huko nyuma kabla ya kuingia kwenye COVID-19 ilikuwa asilimia 35. Wakati wa COVID-19 tuliweka incentives tukapunguza. Sasa hii asilimia 25 bado pia ni changamoto. Nataka kuiomba serikali turudi kwenye asilimia 35 ili kulinda hili zao letu la alizeti. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ni lazima tuweke utaratibu wa kibali. Hatuwezi tu kumruhusu mtu kuagiza holela. Leo tuna upungufu wa alizeti zaidi ya tani 350,000. Sasa kama hawatalima zitaongezeka, na usipotoa kibali maana yake huyu mtu anaweza kuagiza tani 500,000 zikazidi hata ule upungufu wetu. Tunaua kabisa zao hili la alizeti na mafuta haya ya alizeti. Kwa hiyo nataka kuiomba serikali iweke utaratibu wa kibali na kibali kitolewe kwa kuzingatia mazingira. Kuna wakati wa mavuno huwezi kutoa kibali wakati huo. Toa kibali wakati sisi tunalima, na toa kibali kulingana na mahitaji yetu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoka hapa ukiwa unaelekea Singida mpaka kule Shelui kwa Mheshimiwa Mwigulu Iramba pale, njia nzima unaona mafuta yamezagaa. Nataka kuomba serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na soko la mafuta ya alizeti kwenye maeneo husika. Ukitoka hapa ukiwa unaelekea Morogoro utaona mafuta yamezagaa. Hapo hata TBS hawawezi kutupa kiwango cha mafuta ambayo yanauzwa pale. Hapa tunatakiwa tubrandi vizuri mafuta yetu ya alizeti na tuyatengenezee mazingira mazuri. Kama unaweza kutengeneza shedi kwenye maeneo ya ukienda Dumila pale mboga mboga na matunda, kwa nini usitengeneze shedi kwenye mafuta ya alizeti tukayapa thamani? Nataka kuiomba serikali ifanye hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la msingi sana kwenye eneo hili, ninataka kuiomba serikali irudi kufanya tathmini kwenye eneo la tozo. Eneo la tozo la miamala tufanye tathmini, tuone kwa kiwango gani mpaka sasa tumefanikiwa na tumeathirika kwa kiwango gani. Niruhusu nifanye rejea ya aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu. Aliwahi kusema mwaka 2019 kodi ya miamala ya simu ni regressive. Kodi ya miamala ya simu ni regressive kwa maana kwamba alieleza, naomba ninukuu kwa Kiingereza, they do not discriminate across ability to pay. Hii haiwezi kutofautisha ya mtu mwenye uwezo wa juu na mwenye uwezo wa chini, wote wanakatwa sawa. Hili jambo la kwanza alisema. Lakini la pili alisema pose negative impact on usage and the tax base. Inaleta matokeo hasi kwa watumiaji wa simu na walipa kodi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu alisema create negative effect on economic growth and job creation across the economy. Akasema pia inaleta matokeo hasi katika ukuaji wa uchumi na ajira. Maana yake kipato kikipungua na ajira inapungua. Sasa ni jukumu la serikali leo kwenda kutathmini hali tulionayo sasa hivi katika haya makusanyo ambayo tunayafanya. Inawezekana tunaona tunakusanya kwa wingi, lakini kumbe tunapunguza ajira kwa wingi, lakini pia kuwa ukuaji wa uchumi unaenda kwa kusuasua sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya maeneo yote ni ya msingi sana kuweza sisi kuyasimamia. Nataka nirudi kuipongeza serikali. Singida mjini tumepata mradi wa maji wa miji 28. Miradi hii ni mradi mkubwa sana. Lakini pia tumepata katika vitongoji vyetu 35, niwashukuru sana, tumeweza kupata umeme na miradi inaendelea. Na Mheshimiwa Waziri nilimnukuu hapa, alisema miradi yote ya serikali ambayo iko kule, akawataka viongozi walioko kule chini waweze kuisimamia na iweze kutekelezeka vizuri. Changamoto ninayoiona, kuachia tu viongozi kusimamia bila kufanya follow up, matokeo yake kesho tutarudi hapa kurudi kulalamika. Nataka kuiomba serikali itengeneze mfumo mzuri, mfumo ambao unafanya follow up ya miradi yote ambayo tumepeleka kule, iwe miradi ya ujenzi wa afya, iwe ya vituo vya afya, iwe miradi ya maji, iwe miradi ya nini, tufanye follow up ili kuhakikisha kwamba tunapata taarifa zilizo sahihi, na zinapokuja kusomwa hapa ziwe taarifa ambazo zinaleta tija, na sisi turudi kuzungumzia vitu vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, uko mradi mwingine muhimu sana tunaozungumza sana, mradi wa TACTIC.
Mradi wa World Bank. Mradi huu naomba ufanyiwe kazi. Mradi huu unaenda kwa kusuasua sana. Kama fedha imetoka, kwa nini fedha hii mradi usifanyike kwa pamoja? Hii habari ya fedha hizi ina maendeleo.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Sima kwa mchango wako.
Naunga mkono hoja. Asante sana.